Mkoa wa Dar es Salaam bado kuna changamoto ya upatikanaji wa watumishi wa afya, waliopo ni 3457 wakati mahitaji ni 5447, uhaba ukiwa ni watumishi 1990 sawa na asilimia 36.5. Kuna changamoto ya upatikanaji wa rasilimali nyinginezo kama vile vifaa tiba, vitendanishi, watumishi, magari ya kubebea wagonjwa na magari kwa ajili ya kazi za usimamizi saidizi, shirikishi, usambazaji wa dawa, vifaa vitendanishi na vifaa tiba. Upungufu wa rasilimali fedha, lakini mfumo usioridhisha wa management ya taarifa za uendeshaji wa huduma za afya. Ugharamiaji wa huduma za afya bado ni changamoto, na upanuzi wa miundombinu na ukarabati bado tunaendelea kuwa na changamoto. Lakini tunaona tuna wadau wote hawa na wenyewe wameweka nguvu zao humu. Kumbe basi bado tunahitaji kuja na ubunifu mkubwa zaidi katika kuhakikisha basi miundombinu iliyopo na vifaa vilivyopo vinaleta tija zaidi katika kuvitumia. Leo nilikuwa nafungua mkutano wa AFTA kule, pia nimesema ufanisi ni muhimu sana katika kuendesha huduma kwa rasilimali chache tulizonazo. Vinginevyo takwimu zinaonyesha tunapata kama upotevu wa gharama za uendeshaji wa asilimia 36. Yaani ni kwamba tukijipanga kwenye ufanisi mzuri tunaweza tukaboresha huduma na zikawa za gharama nafuu kwa asilimia 36. Hizi sasa ni hesabu za kiuchumi. Kwa hiyo hichi mnachokifanya hapa leo kinaelekea huko kuboresha mifumo, kuboresha ushirikiano na uratibu, ili basi tupate matokeo makubwa ndani ya rasilimali tulizonazo. Ingawa tumefanya makubwa, lakini bado changamoto zipo, havijatosha. Naamini mkutano huu wa pamoja wa wadau wa afya na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam leo utasaidia kuendeshwa kwa mjadala mpana kama ambavyo mmeanza tangu asubuhi kupitia uratibu wa pamoja serikali ya mkoa na wadau, na hatimaye kutoka na maazimio ya kuboresha na kuimarisha zaidi mfumo wa afya na kamati za kiufundi za SWAP ngazi ya mkoa. Narudia kusema tena, mwelekeo huu ambao ni mwelekeo umekuwa pia ni darasa kwetu sisi, ndio maana niliwaambia wakurugenzi wangu wote tuendeni huko tukaone site. Ni mwelekeo ambao unaenda kuimarisha kamati za kiufundi za SWAP zilizoko wizarani, kwamba zikiwa kwenye ngazi ya mkoa na halmashauri zitafanyaje kazi, ili mwisho wa siku kile kinachofanyika ngazi ya wizara kifanyike pia katika mikoa na halmashauri zote. Lakini lazima tuwe na sehemu ya kuanzia, na sehemu ya kuanzia iliyo rahisi ambapo mara nyingi utakuta maafisa wa wizara wapo ni hapa Dar es Salaam, Dodoma, sehemu kama Morogoro. Kikifanyika vizuri, kikatengenezewa mwongozo mzuri, tunakipeleka nchi nzima, tunakwenda kuongeza ule ufanisi ambao inaonekana kwamba kuna asilimia 36 ya loss tunaipata kwa sababu ya mifumo kutokuwa na ufanisi na kutokuwasiliana. Kwa hiyo ubunifu ni mkubwa. Dr. Mfaume, nikupongeze pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa na wadau wote mlioko hapa. Hongereni sana. Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Kama marekebisho na maboresho ya sera yataanzia kutoka kwa watekelezaji wao wenyewe, wanaona nini wanaleta, kwa hakika maboresho haya yale yatakuwa na tija zaidi, na mimi na wizara yangu tutahakikisha tunaongeza interaction, yani mawasiliano na ushiriki, ili tuboreshe yale yote tunayoita changamoto ambayo majibu nyinyi mnakuwa mnayo, lakini miongozo inachelewa. Tu adopt kutoka huku tuweze kurasimisha kuwa ya kitaifa, lakini watu wajue pa kujifunza kwamba tukienda Dar es Salaam wameanza, tukienda Morogoro wameanza, Dodoma wameanza, tutaweza kwenda kuwa na kasi kubwa zaidi ya kutekeleza na kupambana na changamoto. Changamoto hizi hapa mlizonazo nimezipitia, nimezitafiti, ni nyingi, sitaki kuzitaja zote. Upungufu wa magari mmesema hapa ni kwamba mahitaji ni magari 36, yaliyopo ni 16 tu, bado nusu hayapo. Tunafanyaje? Magari 20 hapa hayatoshi ya kubebea wagonjwa, na hii inachangia kuchelewesha huduma za wenye uhitaji wa huduma za dharura na kupelekea vifo visivyo vya lazima. Lakini wadau wako hapa na kikao hiki kitaleta majibu katika mwelekeo mnaokwenda kufanya. Tunafanyaje? Ni technical working group ipi hii? Lakini mkoa una jumla ya walengwa milioni 2.2 wa chanjo ya uviko 19 wenye umri wa miaka 18 na kuendelea, lakini bado tuko kwenye araundi asilimia 7 tuliowafikia, tunaelekea 8. Tutaongezaje kasi?
Mbona mimi napokea taarifa kutoka kwenye vijiji au kwenye halmashauri ya manispaa zenu, mtu anasema chanjo napata wapi? Lakini huko ndio kuna wadau. Hapa mnaniambia mna vituo 52 vya kuchanja. Je, tuna roll out vipi vituo vyote mlivyo navyo hapa viweze kutoa huduma hiyo, na zaidi ya hiyo mtoke muende mpaka kwenye jamii kuongeza, maanake watu population hapa ni kubwa sana. Unaweza kuwa umefanya pakubwa sana, lakini bado pia demand ni kubwa sana. Jukwaa hili linatakiwa lote lijue, ili muone umoja wenu huu utausaidiaje mkoa kama huu kwenda kasi zaidi. Mwanza wana modo yao walioiboresha zaidi, mnaweza pia mkajifunza wanafanya nini ili kufanya synergy ya juhudi hizi kati ya mkoa na mkoa, lakini kupitia umoja wa serikali na wadau. Hivyo wadau mliopo hapa, ni vyema kuona maeneo gani muhimu ya kusaidia mkoa ili kufikia hiyo herd immunity ya asilimia 60 kwa lengo la kudhibiti maambukizi, kupunguza vifo na kuwakinga wengine ambao hawajapata chanjo ya uviko. Hapa hapa kwenye swala hili la uviko tumeshatoa matamko kwamba huko duniani wimbi la nne linaonekana linapanda. Sasa tusisubiri likafika kwetu. Sisi tumeweza kulicontain wimbi la tatu. Wagonjwa bado wapo, lakini na shughuli za maendeleo zinaendelea. Je, hawa wadau walioko hapa watatusaidiaje kurudi tena kwenye jamii kwenda kuhakikisha jamii inatekeleza yale tunayoyaelimisha, pamoja na chanjo, afua za barakoa, kuvaa, kunawa kwa maji tiririka na sabuni, kufanya mazoezi, lishe, tiba asili ambazo zinashauriwa na baraza letu. Haya mambo wanayafanya au tunayaacha kwenye tamko? Sasa unakuta hapa Dar es Salaam hizi NGO zote na zenyewe zitatusaidiaje kufuatilia kwenda kuelimisha watu na kuwakumbusha. Huu mkakati pia unabidi uwepo, usiwe tu kwa timu za afya za wilaya na mikoa, bali mpaka NGO zilizoko maeneo hayo zione wajibu huo. Ninaamini kwa mlango huu mnaofungua na technical working group mnazoziandaa, lazima kutakuwa na amsha kubwa sana Dar es Salaam, na hiyo ndio itaweza kuigwa mpaka na maeneo mengine nchini, maana wadau wako sehemu zote. Lakini nafahamu kila mmoja wenu anatambua uwepo wa janga hili tena, lakini serikali ilifanya juhudi kubwa na kuwezesha kusimika mtambo wa kufua gesi ya oxygen katika hospitali za rufaa za mkoa, na katika mkoa huu ilisimikwa pale hospitali ya Amana. Pamoja na juhudi hizi zote, kuna upungufu wa vifaa kama vile mitungi ya oxygen na flowmeters. Tumejiandaje? Majibu mtakayoyapata hapa yanaweza akawa ni majibu yatakayoweza kutumiwa na mikoa mingine. Wataona Dar es Salaam wamefanya hivyo, wamejadili, na sisi tufanyeje tofauti na wao? Tufanye kikao kama hicho na sisi tuyajadili haya. Naomba mkayatazame haya pia. Lakini kuna uhitaji wa mitungi 3858 na iliyopo ni 1352, hivyo kufanya upungufu wa mitungi 2506, na uhitaji wa flow meters 3488 na iliyopo ni 549, upungufu 2939. Kama nilivyosema, kikao hiki ndio namna ya kuonyesha sisi tutashiriki hapa, tutashiriki hapa. Maana kwa population hii kubwa Dar es Salaam ndio hatari huwa inakuwa kubwa zaidi, kwa sababu mwingiliano ni mkubwa na watu wake ni wengi. Tuweze kujiandaa huku tukidhibiti na huku tukizuia wimbi la nne, lakini huku tukiwa tayari, kikitokea chochote tunakuwa tuko vizuri. Kuna changamoto ya upungufu wa watumishi na matumizi ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Hawa ni wale community health workers. Hapa naambiwa kulikuwa na resources zinatakiwa zikatumike kule. Je, zimetumika? Je, tumewaajiri? Tumeshirikianaje na wadau katika kutafuta rasilimali na kuzisambaza ziweze kuratibiwa waweze kufikia yale malengo? Hili ni swala ambalo tutalichukua, tuende tukakae, tuangalie. Sio kwa sababu fandi zimeingilia wizarani hatuwezi kupata mkono wa kutusaidia kuzitekeleza. Huu ndio umoja unaotakiwa uwepo kati ya serikali na wadau wetu. Lengo ni kwamba kiko wapi, tukitekeleze kwa kasi gani, kwa kuweka umoja wa pamoja kukimbiza utekelezaji huo, tusikutwe tumebaki na rasilimali tulizopewa kwa ajili ya utekelezaji. Lakini hapa afya ya uzazi pia, wanaohudhuria kliniki wajawazito chini ya wiki 12 bado nao ni changamoto. Tunafanyaje? Ni majibu ambayo yanatakiwa yatoke kwenye hili jukwaa lenu, na iwe ni mwendelezo wa kujadili vitu kama hivi katika majukwaa mengine, maana huu ni mwanzo. Nimejulishwa kuwa kupitia mkutano huu mtapata wasilisho la kuhusu response plan COVID-19 mwaka 2021-22 ambayo imeakisi ile main response plan, mpango mkakati wa taifa, mmeutohoa mkatengeneza wa mkoa. Na wapongezeni sana kwa hili, na kama uko hapa nitafurahi tu kuuzindua kama mlivyoniambia. Aidha, uratibu wa masuala ya afya kupitia approach ya SWAP umekuwa ni uratibu mzuri ngazi ya kitaifa. Kitaifa iko vizuri. Hata hivyo, katika ngazi ya mkoa approach hii ya SWAP nikiri haijashushwa. Hivyo narudia tena kupongeza huu mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na wadau wake ndani ya mkoa kuanza wao wenyewe bila kuagizwa kuratibu uanzishwaji wa SWAP ngazi ya mkoa. Jamani, hongereni. Naamini mikoa mingine yote itaiga ubunifu huu wa mkoa wa Dar es Salaam ili tuende kasi zaidi. Ni vema uratibu wa mikutano hii ukafanyika kupitia technical working groups zinazotokana na mfumo wa uratibu na utekelezaji wa SWAP Technical Working Group ngazi ya kitaifa. Lakini vile vile, ili haya mambo yaende vizuri, yanahitaji makubaliano, agreement. Angalieni uwezekano wa kuweka utaratibu mzuri wa kusaini randama ya makubaliano, memorandum of understanding, kati ya mkoa na wadau. Tuone hapa kitatokea kitu gani. Tunataka haya mambo yote ya maboresho ya kusainishana makubaliano tupeleke nchi nzima. Unakuta mkataba umesainiwa wizarani, ukienda mkoani haupo, ukienda halmashauri haupo. Lazima mje na mfumo utakao ruhusu kwamba mara baada ya kusainiwa wizarani na kupewa kibali ushuke tuuone mpaka chini kule kwenye utekelezaji upo. Wanajua nimezunguka kwenye field mikoa mbalimbali, nimekuta kuna hizi gap ziko nyingi. Asanteni kuliona hilo. Naamini nyinyi mtakachokifanya hapa kitakuwa ndio dira na mwelekeo wetu kama mkoa ambao ni darasa, wengine waje waone, turekebishe kwenye mikutano yetu ya waganga wakuu wa mikoa na halmashauri, tuhitimishe hili liwe ndio hivyo. Lakini hizi MOU pia zihusike na kuwasilisha taarifa za utekelezaji za wadau kwa serikali ya mkoa na halmashauri. Vikao hivi kwa sababu vitaanzia halmashauri na mikoa, taarifa zake tuzione zikipanda hivyo hivyo. Kama mmejipanga kwenye technical working group, zije mpaka kwenye technical working group ya kitaifa, ziunganishwe, tuzipate za mikoa yote. Tekelezeni kwa pamoja shughuli za ufuatiliaji na tathmini ya maazimio na shughuli mbalimbali za miradi. Utekelezaji uwe jumuishi ili kuleta umoja au synergy ya matumizi ya rasilimali kati ya serikali na wadau. Uwazi, uadilifu na uwajibikaji wa pamoja iwe ni misingi ya mashirikiano yetu. Lakini mwisho wa siku, mtakapoandika rasimu ya huo mwongozo tokanao na makubaliano haya ambao tutaucustomize kitaifa, tuandae na scorecard, tuone kwamba tutapimanaje MNE chapter ya mwisho ya huo mwongozo iwe monitoring and evaluation arrangements zake zikoje, na zenyewe ziwe na umoja. Tukifanya hivyo, tutakuwa na mwendelezo wa kupeana taarifa, aliyefanya vizuri na ambaye hakufanya vizuri ataweza kujifunza kwa wengine waliofanya vizuri, lakini hata vile vile kuchukua hatua. Maana humo humo kwenye MNE tutakutana na wazembe vile vile, humo humo tutakutana nao wafanya vizuri, tutakutana na wengine ambao hawana sababu kwa nini hawatekelezi. Basi kila mtu atapata pongezi zake kulingana na alichokifanya. Mwisho sio kwa umuhimu, na upongeza tena uongozi wote wa mkoa wa Dar es Salaam chini ya uongozi wa Mheshimiwa Makalla kwa kushirikiana na wadau kuandaa mkutano huu ambao naamini utaleta mafanikio makubwa na mabadiliko sio Dar es Salaam tu, bali utaamsha ari ya mwelekeo mpya kwa nchi yote. Mikutano kama hii naomba ikawe chachu kwa wadau wengine kujitokeza kusaidia serikali kuboresha huduma za afya ndani ya mikoa mingine. Kule wizarani mlioko hapa, naomba mkajipange, maana watatekeleza hawa, wataleta taarifa ambazo itabidi zichambuliwe na kuingizwa kwenye technical working group zilizoko kule wizarani, na nyinyi mtakuwa sehemu ya kuweka monitoring and evaluation scorecard, tujue mnatekelezaje, maana inatakiwa mtekeleze, mrudishe majibu kwenye hizi technical working group.
Lakini sasa katika kuimarisha zaidi ushirikiano tukasema basi hebu tuboreshe uratibu mzima, coordination.
Ya namna tunavyofanya kazi, zile structure zile za coordination zikae vizuri, kwa sababu traditionally imekuwa ni mazoea kwamba tunakutana na wadau, tuna present tu matatizo yetu. Sasa sisi Dar es Salaam tukasema huo si utaratibu mzuri, tuangalie uwezekano wa kukaa pamoja na kurevisit zile structures za ushirikiano ambazo sisi Dar es Salaam tunaona ngazi ya kitaifa ziko vizuri sana. Kuna technical working groups ngazi ya kitaifa zinazo address SWAP, lakini pia mkiwaratibu vizuri sana wadau, lakini sio kuwaratibu tu, kushirikiana vizuri sana ngazi ya kitaifa, lakini ngazi ya mikoa na halmashauri imekuwa ni changamoto kidogo, na ngazi ya hospitali zetu za rufaa za mikoa na hospitali nyingine. Kwa hiyo tukasema lazima tukutane pamoja, tukubaliane kwa pamoja namna ya kuratibu shughuli za afya katika mkoa. Na hilo tunalishukuru sana, na tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri, na utambue mchango mkubwa wa baadhi ya NGO ambazo zimetoa rasilimali yake kwa maana ya kuratibu mkutano huu mpaka umefanikiwa. Tumepata support ya fedha kidogo ambayo imesaidia kufanikisha baadhi ya shughuli hizi kutoka Benjamin Mkapa Foundation, naomba Mheshimiwa Waziri utambue. Lakini pia kutoka MDH moderator na ametusaidia sana, amekuwa mstari wa mbele. Lakini pia kutoka shirika la Clinton Health Access Initiative. Na hapa nazungumzia kwa maana ya kuratibu mkutano huu mpaka ukatokea, maana ya logistics na kadhalika, lakini na technical support za hapa na pale. Kwa hiyo tunashukuru sana. Otherwise tunamshukuru kila mmoja ambaye kwa kweli ametenga muda wake na kujumuika na sisi. Tushukuru sana zile UN agencies, kwa sababu si hatukudhani kwamba tulivyoalika basi mnaweza mkaitikia huo wito, lakini mmethamini sana mkutano wetu na uwepo wenu, na kupitia presentation ambazo mmezifanya, kupitia technical working groups ambazo nyinyi mmeshiriki katika kuangalia namna nzuri ya kufanya kazi, structure ngazi za mikoa, regionalizations, lakini pia terms of references, compositions. Na mimi tutashirikiana na kuratibiana vizuri zaidi baada ya mkutano huu kuliko huko nyuma kabla ya mkutano huu.